Yao pale pametajwa vifo viwili. Cha kwanza ni kuacha dhambi. Kuacha dhambi sio jambo dogo. Kuacha dhambi ni kunafananishwa na kifo. Yaani unapoacha dhambi, heri wafu, manake umekufa. Ile hatua ya kwanza, heri wafu, umetoka dhambini. Tena wafao katika Bwana, katika neno. Pale ndipo ilipo wakosti katika ulimwengu wa mwili sasa. Wakina Bartholomayo, wakina Paulo, wakina Petro, wengine walichunwa ngozi zao wakaanikwa juani, lakini hawakuacha kulitaja jina la Bwana. Hao walikubali kufa katika neno. Paulo anasema kama hamtaniua hivi mnavyonikataza kulitaja jina la Bwana, bora muniue, na kama hamtaniua nitaendelea kulitaja jina la Yesu. Wako tayari kufa kwa ajili ya Kristo. Je, wewe japokuwa unasema mpinga Kristo akija mimi nitakataa, tayari umepigwa hiyo alama 66. Utakataa saa ngapi? Kwani wao wanahama pia na teknolojia. Mifumo ya zamani walijua yule mwanadamu wa zamani ataendelea kuishi vile vile kama zamani. Mwanadamu wa zamani umpate sasa hivi. Wenzangu, kwanza akifufuka yule atajua wewe ndio Mungu na malaika ambaye alikuwa anasubiriwa. Maana umebadilika sasa. Umeota na mapembe. Yaani umekuwa wa ajabu. Umetengenezeka kwa sura zingine zingine. Sio zinatokana na Mungu, mimi sifahamu. Kwa atajua ndio mbingu hii iliyokuwepo. Maana pale ambapo amefia palikuwa na poli, palikuwa na tunyumba twa nyasi, zimejengwa migorofa, yamejengwa vitu vya, yani pamekuwa pazuri, unajua ndio mbingu hii kumbe ilikuwa inazungumzwa. Ndio maana mimi nasema watu mseme Mungu yuko huko mnako kumzungumza. Mungu yuko hapa. Hapa. Na tunakutana naye katika ulimwengu wa roho. Tena makosa tunayoyafanya sisi tuna uwezo mkubwa kuliko hata shetani mwenyewe. Kwa nini? Shetani anategemea roho peke yake. Na ndio maana ili akupate wewe lazima ingie kwa mumeo, kwa rafiki yako, kwa mtoto. Ndio atakupata wewe. Hawezi, abadani, hawezi kukuingia wewe bila mamlaka yako wewe mwenyewe. Kama ambavyo Mungu hawezi kupambana na wewe wakati umemkataa. Maana Biblia inasema, Mungu anasema mimi, ninyi ndani yangu na mimi ndani yenu. Nani anatakiwa aanze kuingia ndani ya Mungu? Oh. Hushituki. Wakati Mungu anamwambia Nuhu, ingiza viumbe wasafi wawe saba saba, wawili wawe wachafu. Yaani wawili wawili wawe wachafu, ila saba saba wawe wasafi. Lengo lake lilikuwa ni lipi? Ili roho chafu iendelee kukuzunguka na kukufuatilia. Tuone ushindi wako kwenye mabaya. Unasema ng'ombe wangu mimi maragi mahindi ya watu. Umewahi kumpita kwenye shamba la watu wewe? Hello. Na wewe tukuone wale waliokuzunguka wale. Wewe una nguvu kuliko wao. Tuone unapita unatoboa. Tunasema huyu amemchagua Mungu wa kweli kwenye maisha yake. Wasafi wawe saba saba, wawili wawe ili tuendelee kupapasa papasa kumtafuta Mungu. Tuishi kwa imani. Na ndio maana mimi na huyo jirani yako na huyo mwanao uliyemzaa wewe mwenyewe humjui mpaka leo. Humjui. Utaeleza eleza tu kidogo yeye alivyo, lakini humjui. Kwa nini humjui? Kuna nafasi ya Mungu ndani yake ambayo ni siri baina yako au baina ya huyo mtu na Mungu mwenyewe. Na hiyo nafasi ndani yako, maana Biblia inasema walitafuta roho ya Mungu ya Yesu ili wamalizie kabisa, hawakuiona. Ndio maana waliua mwili, lakini siku ya tatu akafufuka. Vivyo vivyo na wewe. Wewe ambaye ndio nani mwenye jina lako? Unaitwa nani ma? Tamasha. Tamasha. Sikia nikwambie jina la Tamasha sasa. Tamasha, huyu Tamasha huyu alikuwepo kabla misingi ya ulimwengu kuwepo. Alikuwepo tangu pale Mungu anasema na tumfanye mtu kwa sura yetu na kwa mfano wetu. Tamasha. Kalipozaliwa tu wazazi wakasema ataitwa Tamasha. Wanapompa mtu jina haliwi kwenye mwili, wanaipa roho ya Mungu iliyo ndani ya Tamasha. Kile kipande cha Mungu ndani ya huu mwili wa Tamasha. Tamasha hajawahi kufa, hata kuja kufa kwenye maisha yake mpaka siku za mwisho. Tamasha.
Afagi, ila anaumia matendo ya mwili wake. Maana Biblia inasema unaihuzunisha roho. Matendo ya mwili yanaifedhesha roho iliyo ndani yako. Yaani mtu mmoja ana patisheni mbili. Ana upande wa Mungu, ana upande wa kwake. Ndio maana upande wake anaweza kutuelezea vizuri. Upande wa Mungu tukisema hebu jielezee, ataanza 1, 2, 3, anajieleza. Lakini unakuta amegoti amesimama hapo. Wakati sisi tunaona mbele hatua zinaendelea. Kule upande wa mbele ni wa Mungu ndani yako. Ndio maana nimesema ukikuta mlevi amelala kwenye mtaro, usimseme vibaya, usimchukie. Hajakutana na neema ya Kristo. Na mwenye jukumu la kumfanya yule mtu awe kama wewe. Wewe ukawe mwalimu wake kule, tena ukamfundishe yanayotakiwa. Unapomleta mtu mmoja kwenye ufalme wa Mungu, malipo yake mnayafahamu. Kama anasema fedha na dhahabu na vitu vyote ni mali yake, havifanani na kumfanya mtu amkimbilie Mungu. Havifanani. Utakuwa umefanya kitu kikubwa sana. Usije peke yako. Usije wewe tu kila siku hemani mwa Mungu. Hapa ndipo salama yetu. Na ndio maana kama mtu mimi akisinzia kanisa anasema msimuamshe. Mwache naendelee kupumzika. Nyumbani halali anaminywa na wachawi. Halali huyu. Hapa amekuja sasa, wachawi hawaji, wanaishia huko, maana pana moto. Kwa mwacheni mwenzenu alale. Halali kule. Jamani, kanisani hasa niseme petu hapa ndio sehemu pa furaha. Yaani panapomtaja Yesu ndio sehemu pa kukimbilia. Nalifurahi waliponiambia twendeni nyumbani. Kuna vitu vingi tunavyovipata hapa. Vingi. Yaani tunaneemeka rohoni, tunaneemeka na mwilini. Nimesema Mungu hafanyagi kazi na sisi rohoni, anafanya kazi sisi mwilini. Kwa nini mwilini? Wakati anamkomboa huyu mwanadamu kutoka Misri. Naomba mmoja asome Kutoka 7, asome mstari wa kwanza na wa pili. Kutoka sura ya 7 mstari wa kwanza na wa pili asome hapa. Ehe.
Bwana akamwambia Musa.
Ni hapo hapo, lakini hujaanza na utangulizi baba. Toa maelezo. Nasoma kitabu cha Kutoka 7 mstari wa kwanza. Tena nasoma katika jina la Yesu. Ndio tufanya sisi tukae attention. Somea maiki, yes.
Amen. Amina.
Ehe.
Ninasoma Kutoka sura ya 7 mstari wa kwanza mpaka wa pili.
Amen.
Nitasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Bwana akamwambia Musa, angalia, nimekufanya wewe kuwa kama Mungu kwa Farao na huyo ndugu yako Haruni.
Amen. Tulia. Pozi kwanza. Bwana akamwambia Musa, tazama nimekufanya wewe uwe kama Mungu kwa Farao. Yaani uwe kama Mungu. Nimesema mchungaji wetu ni nani? Kwa ili Mungu, ili sisi tupate tunachokitaka kwenye maisha yetu ya rohoni na ya mwilini, lazima kuna Mungu. Amosi 3 mstari wa 7. Amosi 3 mstari wa 7. Biblia inasema hivi, sitasema neno lolote. Manake na sisi washirika tuliokaa hapa. Sitasema, yani mimi Mungu sitasema neno lolote na nyinyi bila kuwajulisha watumishi wake, manabii wake, siri zake. Kwamba kumbe ili sisi tupate lazima Mungu mwenyewe ahusike. Sasa anakujaje wakati tunajua ameingia? Kumbe huyu Mungu sasa, hii roho sasa imeingia ndani ya mchungaji ili tupate mwilini. Amesoma pale anasema ili Mungu aingie kwa wana wa Israeli, aingie Misri. Amen. Ili Mungu huyu aingie Misri, awachomoe wana wa Israeli kule, watamuelewaje? Ikabidi ateue watu au mtu, tuseme mtu, alimteua mtu ili huyu mtu yeye ndio aende kama Mungu kwa Farao, kwa sababu Kuna usaidizi. Ikabidi amte mwingine, yule kaka yake na Musa, ili kwenye ile kazi ambayo Mungu amemtuma mtu kuwe na nabii. Na ndio maana anasema awe nabii wako wewe Musa. Haleluya. Pazuri sana hapo. Hebu soma tena, anza soma tena yote miwili.
Amina. Nitakwenda kusoma kwa jina la Yesu Kutoka 7 mstari wa kwanza.
Amen.
Akamwambia Musa, angalia, nimekufanya wewe kuwa kama Mungu kwa Farao, na huyo ndugu yako Haruni atakuwa nabii wako.
Amen.
Mstari wa pili.
Amen.
Utanena hayo yote nikuagizayo, na ndugu yako Haruni atanena na Farao, ili awape wana wa Israeli ruhusa watoke nchi yake.
Inatosha. Yesu asifiwe sana. Biblia inajieleza yenyewe.
Amen.
Yaani hii semina ipo kwa sura nyingine sana. Lazima utakwenda kubadilika. Hata kama tutazungumza Pasaka, lakini kuna kwa nini Yesu azaliwe? Unajua, ngoja nikwambie, Yesu hakuwa na sababu ya kuzaliwa au ya kuwepo. Aje kufanya nini wakati tuko sawa sawa? Baada ya kupotea, Mungu analeta wokovu wa sura ya mwanae wa pekee Yesu Kristo. Tutajifunza tangu anazaliwa kule. Haleluya. Na tutajifunza zile shida walizopitia wana wa Israeli Misri. Tutaanzia kule na ile miungu ya Wamisri, namna ilivyowashika wana wa Israeli wasione mlango wa kutokea Misri. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kikao chetu cha leo, hata kama hutakielewa sana, lakini kitakamilishwa na kesho na kesho kutwa na kesho kutwa. Hata mimi tunaposoma neno la Mungu hapa, hata mimi binafsi ninayezungumza najifunza kanuni ya Roho Mtakatifu. Yaani ametawala yeye, kama ambavyo yule punda aliyekuwa amembeba Yesu kule alienjoy, yani alijua ametandikiwa yeye. Lakini Yesu juu ya punda alijua ametandikiwa yeye. Kumbe naye punda alijua ametandikiwa yeye. Halo. Wewe unafikiri yule punda alikaa kwenye mabanda ya ng'ombe wengine pale au ya punda wengine siku hiyo? Wewe unafikiri punda alilishwa cha? Mimi na hakika alilishwa special. Ana enjoy kupokelewa vile. Na Yesu hajui kama punda na ana enjoy kutandikiwa chini. Maana aliyekuwa na kanyaga vilivyotandikiwa alikuwa ni punda. Ila Yesu juu ya punda. Lakini Yesu alijua ametandikiwa yeye, punda ni mnyama tu. Yeah. Unafikiri punda hakurudi pale kijijini? Alirudi. Alirudi akafanyiwe vile alivyofanyiwa kipindi kile. Alienda kuambulia mijeredi. Mwanzo alitandikiwa kwa sababu alibeba nani? Yesu. Akaenda peke yake bila Yesu hiyo. Ukienda kumshuhudia mtoto wa jirani yako, mbebe Yesu juu. Ukienda kumshuhudia yule mama rafiki yako, mbebe Yesu juu. Rudi chumbani, sema Mungu, nataka mama fulani ukawe sauti kwake. Nataka nikamwambie uzuri wa ibada zetu pale, uzuri wako pale, maana natamani awe kama wewe. Ndani ya muda mfupi, kama tunafikiri kanisa letu ni kubwa, tutajikuta kutoka kanisa, kumbe kanisa letu ni kadogo. Sasa tutawaweka wapi? Huenda ndio unavyowaza, ndio maana uwaleti kwamba sasa tukiwaleta tutawaweka wapi? Nimesema hivi, tuwe tunashindanisha huko Mungu wangu mimi na Mungu wa hawa wenzangu. Watu wataamini Mungu wako Mungu wa mchungaji wa huyu, huyu ndio mwenyewe, lakini huku ila huyu ndio mwenyewe. Haleluya. Bwana Yesu sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwe, muda unatutupa mkono mwe. Hey. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Mbingu na nchi ana wingi. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Nimesema hili neno la kawaida sana kwako, lakini lina maana kubwa kuliko hivyo. Biblia, neno mwanzo kwa kawaida kabisa ni mwanzo tu. Hii mwanzo ukitafsiri kwa Kiingereza kutoka Kiswahili inaitwa beginning. Yaani mwanzo, yani ndio hiyo iliyozungumza kwa Kiswahili mwanzo. Ni neno ambalo halina maana sana. Kiswahili kilikosa mapana. Neno mwanzo tuliweke kwa Kiingereza. Mwanzo Kiingereza iliyotamkwa pale kwenye Biblia inaitwa Genesis. Genesis maana yake asili, original, uhalisia. Uhalisia wa mwanadamu ndio ule Mungu anasema na tumfanye mtu kwa sura yetu. Ndio huu ambao Mungu aliutamka kule. Sema hapana. Na sio huu kweli, kwa sababu ya matendo yetu ambayo hayampendezi Mungu. Ndio maana Mungu anatukumbusha kwenye Yoeli 2:14, anasema nirudieni mimi. Maana tumetoka kwenye uhalisia wetu, kwa tumrudie Mungu. Wakati Mungu amemuumba mwanadamu yule, alimuumba akiwa perfect, akiwa safi, hana mawaa. Na Mungu amemaliza uumbaji wake, ingetakiwa akae kwenye kiti cha enzi. Alafu mimi na wewe sasa tumfanye Mungu afurahi kutuumba sisi. Tuwe tunamshangilia tu, mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu. Je, ndivyo tulivyo? Shetani naye akaja kutuumba kwa sura yake na kwa mfano wake pale pale kwenye mbingu na nchi.